The day, all protocols observed, na wananchi wote. National Police Service under the police command, the parade commander Chief, the Maita Girls wawe tayari.
Nitaitukuza, nitailinda maishani mwangu.
Hapo second generation ile tunashika kwa wingi siku hizi ni hapa. Na kama ni mlevi na unatoka Kianyaga, kuwa mwangalifu, kwa sababu tunasema hii pombe ya second generation haijapimwa, iko na madhara zake, na mara nyingi tukifanya raid tunapata hapa. Unapata mtu ameconvert nyumba yake sasa imekuwa brewery, pale ndio wanabadilisha stickers ya KRA, wanafanya packaging, hiyo mambo yao yote. Lakini bado tunashukuru wananchi kwa sababu wao ndio wametufanya angalau tuwapate. Tukipata information we act na tunasaidiana wote. Hiyo ndio njia ya kwenda. Unajua mkiamua kunyamazia nyinyi ndio mtaumia zaidi. Wengine wetu hata sisi walevi, so hiyo pombe haitatupata mahali. Lakini tunataka kusaidia community kwa ujumla wasiathirike. Jambo lingine ni kwamba mvua imerudi, tunaendelea na upanzi wa miti. Tayari tumefikisha miti 1,100,100 kama kaunti, 1.1 around there. Lakini tunataka kuendelea zaidi kwa sababu target yetu mwaka huu ni 7 million na mwaka karibu naisha. Tulianza kuhesabu upanzi wa miti tangu January wakati ilikuwa launched. Sasa unaona bado tuko 1.1. Bado tuko mbali sana. Milioni 5 na kitu. So tusaidiane wote, kwa nyumbani, kwa mashule, kila mahali tung'ang'ane tuone ya kwamba tunaendelea namna gani. Tulifanya recruitment ya Inua Jamii masiku chache iliyopita na tumefikisha watu 20,000 kwa kategori yote tatu, wale wazee wa 70 years and above, severe disability na orphans. Tukijumlisha yote inakuja kama 20 million, 20,000. Halafu kwa upande wa wakulima tumeandikisha wakulima 117,000 kufikia sasa. Lakini mnaona tumeambiwa ya kwamba bado kuna nafasi, hii siku kidogo imebaki, kama hujajisajili heri uende, kwa sababu hakuna faida utapata kama hujasajiliwa. Mbolea itakuja hata kama factory itakuwa imewekwa hapa, yani store imewekwa hapa na hujajisajili, jina itapatikana pale, so hakuna mbolea utapata. Na ni free, si ati kitu ya kwamba inataka pesa. Ni free. Kuna timu ya county government inafanya hiyo kazi, tunasaidiana. Wameendelea vizuri. Lakini bado kuna wale wa kawaida wanashuku tu, pengine si ya ukweli. Unasema si ya ukweli, na ile msimu ilienda wengine walipata mbolea, wamepanda. Niambiwe nini inakuja? Ningependa kusema tu tuwe waangalifu. Kwa sababu unajua mvua hatuwezi kujipimia. Inaweza kuja kidogo kidogo mpaka inakuwa excess. Watoto ndio hao wanaenda shule wachanga, hujui kama mito itakuwa imefurika ama pengine wewe umeishi pengine mahali ya chini, inatakikana maybe utorokee kwa mlima kidogo. Lazima tuwe waangalifu, tujichunge. Kwa sababu hata wakisema ati serikali wanapanga walete mikakati ya kusaidia wananchi, hiyo mafuriko ikija, saa nyingine ni ngumu kidogo. Kabla sijakuja hapa nilikuwa upande za Kericho, mahali naitwa Kipkelion. Saa nyingine hiyo mlima ilikuwa inabomoka inafunika watu. Kitambo watu wakuja kusaidia wakuje, utakuwa wapi? So utakuwa umeenda. So you take precaution. Wewe mwenyewe angalia, kwa sababu nyinyi ndio mnaelewa hapa kuliko sisi. Ile mahali iko hatari, kuwa uangalifu. Ile mamito ambayo inapenda kufurika sana, tuangalie so that hiyo madhara isitupate.
Na nikimalizia, tunaendelea na mtihani ya KPSEA class 8 na form 4 KCSE. So hii ni wakati ambao wanafunzi wanataka wapewe nafasi nzuri, utulivu nzuri, ndio wafanye mtihani yao ya mwisho, angalau waangalie maisha yao ya baadaye. Pamoja ndio niendelee. Hii ilikuwa nafasi ya Kirinyaga West, Kirinyaga East ama Gichugu. Kirinyaga East ama Gichugu. Na kulikuwa na mambo kidogo kidogo. Sisi pale tukaa Kerugoya headquarter, ati tunaambia, oh, pengine hiyo sherehe itakuwa ati kuna watu wanapanga sijui demonstration, nashindwa. Hata kama uko na demonstration, unaleta kiwanja siku ya sherehe kama hii. Lakini nafurahi kwa sababu sijaona mimi nasema pengine ilikuwa ni uvumi. Mimi sijaona kitu. Hotuba nimemaliza kusoma, hakuna mtu ameniinterrupt. Hey, tulisema twende tuone kwa sababu naye hatuwezi badilisha kwa sababu ya uoga ya mtu mmoja ati unatubabaisha. Tutakuja tu tukutane na wewe utueleze wewe unataka nini. Kwa sababu yetu ilikuwa ni kuja kukutana na wananchi, kuwasomea hotuba ya rais, na kama kaunti tulipanga ya kwamba itakuwa wapi? General Kassam Stadium. We cannot change it. Tunaweza kuona nguvu yako kama wewe unafikiria namna hiyo. Na kuna maofisi nyingi, hata kama unafikiria maybe kuna vikundi mbili pengine hawaelewani, iko ofisi ya county commissioner, iko ofisi ya governor, iko ofisi ya women rep, iko ofisi ya wabunge, iko ofisi ya kila mtu, hata ya polisi iko. Si uende pale. Sasa ukija ati unakuja kuharibu sheria kama hii, utaendaje kweli? Utakuwa unajenga kaunti hii ama unaharibu? Kwa sababu watu hawa hawa tu ndio bado watatumulika hapa tukikimbizana, si ndio? Hawa tu, si wengine. So how does it look like? So viongozi wakiwa na tabia kama hizo waachane nazo. Lakini nawashukuru kwa sababu mimi sijaona kitu, nimefurahi. Sasa ni kutoka hapa kwenda kutoa uniform na kurelax. Siku imeenda mzuri na tutaripoti. He, si imeisha? Hata wakija sasa ni kazi bure kwa sababu imeisha. Si imeisha?